Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bahi oye! Kwa hivyo ndugu zangu, niliona si vyema furaha hii tukaimalizia kule ndani bila kuwaambia wananchi wake, wananchi wanaompenda na ambao ni wafuasi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kama alivyosema mjomba, pia sisi Bahi kama tunavyofahamu tuko kwenye njia kuu ya usafirishaji. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana tunapopata dharura za ajali barabarani. Tulikuwa hatuna jengo la kuhudumia majeruhi au emergency cases. Ilikuwa wakipata ajali watu Bahi, kama mlikuwa mna uwezo wa kuokoa maisha yake, inabidi mumkimbize kilomita 50 ili akapata huduma ya kwanza. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea na tayari zipo kwenye akaunti ya mkurugenzi zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la emergency. Sasa emergency cases zote za highway tutazishughulikia hapa ndugu zangu. Lakini pia ndugu zangu, sio hilo tu. Ndani ya fedha hizi pia Mheshimiwa Rais atakwenda kutununulia mashine ya x-ray ya kisasa. Mashine ya x-ray ya kisasa yenye thamani ya shilingi milioni 420 ambayo hatutakuwa tena na changamoto ya kufuata huduma hii ya x-ray nje ya wilaya yetu ya Bahi. Ndugu zangu, haya ni mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya, lakini pia ni mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu. Lakini mama hakuishia hapo tu, ametuletea zaidi ya milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi, hasa watumishi wa ngazi ya vituo vya zahanati. Tunafahamu zahanati ndiyo kituo cha kwanza, ndio the health facility ya kwanza mtu anapopata changamoto kwenye ngazi ya kijiji. Kwa kule pia kunahitajika watumishi wawepo karibu na zahanati hizo. Kukosa makazi ya watumishi karibu na maeneo ya kutolea huduma ni changamoto pia kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, nisema pia niwaeleze kwa sababu mmekuwa mkipata changamoto kubwa pale ambapo unapata changamoto, unafika kwenye kituo sasa, mganga ameshafunga, kaisha tokomea kwenye kitongoji chake, kwenye makazi yake. Sasa watumishi wa afya kwenye baadhi ya maeneo yetu ambayo tumepokea fedha watakaa kwenye karibu na maeneo yetu ya kutolea huduma za afya. Ndugu zangu, na sio hayo tu, ndani ya kipindi cha miezi 6 Mheshimiwa Rais pamoja na kuletea hizi bilioni 2.35, lakini pia ametuletea bilioni 1 na milioni 500. Hizi ndugu zangu zitakwenda kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara. Tunafahamu ndugu zangu, wananchi wa Makanda wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana, hasa wakati wa masika wanabaki kisiwani. Wananchi wa kata ya Chituka nao pia walikuwa wanabaki kisiwani. Wananchi wa Chikola na Kigwe walikuwa pia wanabaki kisiwani. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa madaraja makubwa matatu ya kimkakati ambayo yatasaidia wananchi wetu kufikia huduma hizi, lakini na shughuli zao za kiuchumi. Ndugu zangu, ndani ya miezi 6 kuyafanya haya sio kazi ndogo ndugu zangu. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumpigie na kumpongeza sana mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge ametupigania sana sana kwenye bilioni 1.5 za barabara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Noro. Na sisi kwa kweli wanabahi hatukukosea kukuchagua. Umezibeba shida zetu, umezipeleka mahali sahihi na umeongea lugha inayoeleweka kule bungeni kuwashawishi viongozi wa juu kuona kwamba ufunguaji wa madaraja haya ya kimkakati kwa wilaya yetu tutakwenda kukuza uchumi kama alivyosema mjomba. Maana kama tunakwenda kuanzisha kilimo, maana tunahitaji barabara Safi na imara zinazopitika muda wote kuweza kufika kwenye maeneo yetu ya uzalishaji. Lakini ili pia tukishakamilisha barabara hizi tutavutia wawekezaji wengi sana, hususan wawekezaji wa sekta ya usafirishaji. Maana yake bado tuna changamoto kubwa ya kukosekana huduma ya usafirishaji kutoka kwenye baadhi ya kata kuja makao makuu ya wilaya. Hivi leo tunakosaje basi linalotoka Chikola moja kwa moja kuja Bahi? Tunakosaje basi linalotoka Chifutuka moja kwa moja kuja Bahi? Ni kwa nini mpaka tuzunguke kwenye maeneo ya wenzetu? Na wakati mwingine wananchi wanashindwa kuja kuonana na viongozi wao kutatua changamoto za maeneo yao kwa sababu ya umbali na ubovu wa miundombinu kwenye maeneo yao. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 atakwenda kutekeleza miradi ya barabara na TARURA Bahi tumeongezewa bajeti ya barabara mara mbili ya mwaka jana. Ndugu zangu, tupige makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, hauwezi kutaka kuendelea kiuchumi kama sekta hizi muhimu, afya, elimu na miundombinu ikiachwa. Lakini sio bilioni 1 na milioni 500 tu ambazo tumepata kwenye barabara. Tumepata pia milioni 700 kwa ajili ya marekebisho ya barabara zetu ambazo ziliharibika kwenye msimu huu wa mvua. Barabara ya Makanda la Maiti Mkakatika Bahi itafanya matengenezo. Barabara ya Ibiwa Mkola Bankolo mpaka Makanda Lukali iko kwenye matengenezo. Lakini pia barabara ya Makanda la Maiti Msisi Mundemu nayo pia iko kwenye matengenezo, ndugu zangu. Na wakandarasi wameshaanza utekelezaji, wako saiti na tumepeana mkakati kabla ya mvua kuanza, msimu wa mvua kuanza, barabara zote za kimkakati ziwe zimekamilika na zimefunguliwa. Bahi oye! Na tutaendelea kuhakikisha kwamba zile barabara zetu za kimkakati, na kwa mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikisikia kilio cha Wanailindi, tulikisikia kilio cha Wanailindi na tuieleza serikali ikatuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kata ya Ilindi kusajiliwa, hakukuwa na barabara iliyokuwa imesajiliwa ya kwenda makao makuu ya kata hiyo ya kata ya Ilindi. Ilikuwa ni changamoto sana kwa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ilindi yupo? Sasa mama kaisha upiga mwingi, imebaki kazi kwako 2025. Si Bahi oye! Bahi oye! Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Bahi, sasa mama hajaupiga mwingi kwenye afya, elimu na barabara peke yake. Mama kaupiga mwingi tena mwaka huu. Kwa mara ya kwanza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha miezi 6 ametenga bilioni 2.2 kwa ajili ya kununua mbegu kwa ajili ya wananchi wake wanyonge. Ndugu zangu, haikuwahi kutokea. Tulikuwa tukitenga, serikali ikitenga fedha kwa ajili ya mbegu, basi ujue ni majaribio. Lakini mwaka huu amekisikia na amesikia kiu za wananchi wakitaka kujikomboa kiuchumi. Tunafahamu wote ndugu zangu, mwaka jana kila aliyetaka kulima alizeti alishindwa kwa sababu mbegu zilikuwa zinapatikana kwa shida, lakini zilikuwa hata kuipata unaipata kwa shilingi 8,000 mpaka 10,000 kwa kilo. Uongo wanabahi? Sasa Mheshimiwa Rais amejibu jambo hili, amejibu changamoto hii kwa kututengea tani 72.19 za mbegu za alizeti tutakazozipata kwenye maeneo yetu ya kata kwa bei ya ruzuku ya shilingi 3,500. Ndio maana mjomba alisema anza na hekari moja. Unashindwaje kuanza na hekari moja itakayotumia mbegu sahihi ambayo serikali inakuletea mpaka kwenye kata yako kwa shilingi 3,500? Na tunafahamu hekari moja Ukitumia sana ni kilo 2. Kwa maana yake ukitenga shilingi 7,000 umemaliza hekari 2 zako, na sio hekari moja kama alivyosema mjomba. Kwa niwaombe wananchi wenzangu wa Bahi, kama mama alivyoupiga mwingi sekta ya elimu, sekta ya afya, barabara, lakini amepiga mwingi pia kwenye sekta hii ya kilimo. Na ndio maana sisi wilaya ya Bahi tumeamua na sisi kwa dhamira moja kuupiga mwingi kumjibu mama kwamba sisi tumeamua sasa wanabahi, hasa kupitia kundi la vijana, tutakwenda kutekeleza jambo hili kwa kulima hekari 1,000 za alizeti kama mradi wa vijana. Lakini wamesema hapa viongozi wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hiyo wala sio siri, hata wewe hapo unatamani mkopo, lakini unajiuliza nitarejeshaje? Hapa tumekuwa tukilazimisha vijana waje wakope. Hapa hela kwa mkurugenzi zipo, hata kota hii ya kwanza ya Julai Septemba hakuna kijana aliyeleta maombi. Kwa nini wanaogopa namna urejeshaji? Kwa sababu miradi mingi wa vijana wanayoiombea, miradi mingi haiwezi kurejesha ile mikopo, hata kama mikopo hiyo haina riba. Sasa sisi na mimi na wenzangu tumeamua kuwasaidia vijana, kuwawezesha kupata mikopo isiyokuwa na riba na kuweza kurudisha mikopo ile bila stress yoyote. Na mwaka huu tutaenda kuanza mradi wa majaribio wa hekari 1,000 kwa vijana 200 ambao watakaopewa mikopo, wenyewe tutawaingiza kwenye kilimo tukiungana na JATU, walime bila stress. Mkurugenzi asiweze kukimbizana kuwatafuta kuhusiana na marejesho. Marejesho yatakuwa uhakika na wao watapata pesa yao.
Asante kwa kutazama OSTV.